Kikubwa cha kuweza kutusaidia mimi na wewe ni Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wamemwamini Yesu Kristo, lakini nataka nikuambie kwamba kitu kikubwa ambacho kinaweza kikakusaidia wewe ukaweza kufanikiwa katika mambo yote ni Roho Mtakatifu, na ndiyo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituletea alipokuja duniani, alipokuja kutuokoa, alikuja kutuletea Roho Mtakatifu ndio aweze kutusaidia sisi. Roho Mtakatifu na aweze kutusaidia katika mambo yote. Ushujaa wote unaouona kwa namna yoyote katika imani ni katika Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia wewe uweze kufika katika ufalme wa mbinguni au katika ufalme wa Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha, tasoma haraka haraka, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3, Mathayo 3 na ule mstari wa Mathayo 3 na ule mstari wa 11. Takusomea kwa haraka. Biblia inasema kwamba kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuzichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Hapa napenda kuzungumza kwa habari ya jinsi ambavyo Yesu aliweza kuonesha jinsi ambavyo Biblia ilimtambulisha Yesu kwamba ni mtu ambaye atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ndivyo ambavyo alitambulishwa na Yohana Mbatizaji. Ukisoma katika hii Mathayo sura ya 3 na katika mstari wa 11 ni kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa akimtambulisha Bwana. Kwa maana Yohana kazi yake ilikuwa ni kufanya maandalizi na kumtambulisha Bwana. Kwa hivyo katika hii sura ya 3 tunaona jinsi ambavyo alisema neno moja zito, akasema kwamba mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hivyo napenda nizungumze kitu kidogo kwamba cha kuweza kujifunza ni kwamba tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa, tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alipokuwa anafanya kazi, alipoanza kufanya kazi, alikuwa na kazi kubwa ya kuandaa watu na kuwafundisha kuhusu ufalme wa mbinguni. Lakini tunaona kwamba aliweza kama alivyotabiriwa na Yohana, alivyozungumzwa na Yohana, mwishoni alikuja kuachia Roho Mtakatifu. Hata wale wanafunzi wake waliweza kufanya vizuri kwa sababu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu walikuwa wamempata Roho Mtakatifu. Tunaona kabla hawajapata Roho Mtakatifu walikuwa ni wadhaifu, lakini walipopata Roho Mtakatifu wakaweza kufanya vitu vingi na ushindi ukawa mkubwa, kama tunavyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, ni kwamba kama wewe umemwamini Yesu Kristo na ni mwili wa Kristo, ni kanisa, unajiandaa katika safari ya kwenda mbinguni, unahitaji sana zaidi sana kuwa karibu na Roho Mtakatifu. Unahitaji zaidi sana kumtafuta Roho Mtakatifu. Unahitaji zaidi sana kuomba Mungu upate Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, kuwa karibu sana na Roho Mtakatifu pamoja na karama zake, kwa maana kuna watu ambao wamemwamini Yesu. Unaweza kuwa umemwamini Yesu lakini bado hujajazwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu, na pia ni muhimu sana kuongozwa na Roho. Maana ukisoma katika kile kitabu cha somee kwa haraka, kusoma katika kile kitabu cha Warumi sura ya 8, kusomea haraka. Warumi Sura ya 8 na ule mstari wa 14 anasema kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho au ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ina maana ya kwamba Mungu amezungumza kuhusu kitu kingine kinaitwa kuongozwa na Roho. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, muombe Mungu sana juu ya kuongozwa na Roho, akusaidie uweze kujifunza jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuongoza wewe, atakaye kusaidia wewe mpaka utafanikiwa kwenda mbinguni. Hata utakaponyakuliwa, ule unyakuo ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia, itakuwa ni kama sumaku ndani yako. Kwa hiyo napenda kusisitiza zaidi sana juu ya Roho Mtakatifu. Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweza kusisitiza zaidi kuzungumza juu ya hilo. Roho Mtakatifu ni msaidizi, na Yesu alisema katika kitabu kile cha kusoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14, utaona jinsi ambavyo Yesu alizungumza akasema kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi napenda kuhitimisha kwa kuombea na somo hili kwa ufupi nitaishia hapa. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki, tunasema ni asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameweza kupata ujumbe huu, na mimi utambariki na utakuwa pamoja naye, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.